Nilisema hauwezi kuimba kama mbongo na ukue uhit. You cannot sing like a bongo artist. Unaimba kama Diamond unataka kuhit. Ama tunakuja tunakusifia, tunakudanganya, wakina Trudy wanakuambia umetoa ngoma kubwa. Juzi niliona paka dada mmoja anamsikiliza, anaitwa nani? Ati anaitwa Michelle, anamsikiliza ati anasikiliza watoto wawili ambao mwataja jina. Nikasema it's a waste of time. Ni takataka.
Kwa nini?
Unapatia point? Ni nini hiyo walimba? Hiyo wewe uliona kuna kitu iliumbwa hapo Manu, kitu ya maana by the way. For the first time ongea sense kana kuingisha sense kwa kitu. Kuna ni ujinga mjinga mwenzao.
Yeah, kuna kitu ya maana.
Unasikia kitu nakwambia? Hakuna vile utaimba ngoma yenye hit na one week. Gengeton ina take over. Alafu kuna artist ambao tunamuintroduce. Romeo kuja hapa. Wacha, unajua mimi nawapenga surprise. Kuja Romeo. Rise and Romeo. Rise and Romeo. Ingia hapa katikati hapa hivi.
Nisimame hapa.
Ingia hapa katikati. Huyu ndio artist ambao unajua, wacha nikwambie, Wanubi ndo wenye Kenya. Kama Wanubi wangeonesha wakoloni mgongo, wawaambia kwamba wakoloni sasa hatuko na nyinyi, leo hii vile tunaongea Kenya ingekuwa inatawaliwa na wakoloni. Walisema kwamba hatuendi kushika bunduki, hatuui watu wenzetu, tunahakikisha kwamba tuko na huyu ni Mnubi. Na Wanubi leo hii wametoa artist mwenye sai ngoma yenye inachezwa Tanzania inaitwa Abuya. The biggest song in Tanzania, the biggest song in Sudan, the biggest song in Uganda, inasikika kila pale, muziki imevuka boda, sio imefika Salga. Unapatia point? Na mimi nakwambia huyu ndo artist mwenye anaimba wimbo ngapi? Type mbili. Anaimba Kinubi na anaimba bado ma love song. Enda uangalie Rise and Romeo, mumfuate mjue talent yenye iko hapa hivi.
Nimewaandikia hadi za genge tu.
Paka magengeton, kijana kafanya gengeton. Sisi hao ndo tunataka tu introduce kwa game. Lakini ukituwekea vijana wawili, mmoja amebeba kifua, mawe moja imelala upande mmoja, kifua moja imelala huko kwingine, mwingine ana sauti soprano kama mwanamke, unasema ndo artist. Hiyo ni ongea kitu bro kabla sijarudi. Ongea kitu, ongea.
Labda kabla ongee, wacha tu tumalize hapa tu kwa Bahati na Willy Paul. Wewe uita, sasa umesema haiwezi.
Mimi nakwambia hiyo kolabo ni takataka. Waambie ni takataka. Hakuna kitu yenye imefanywa hapo kitu ya maana. Na hii ujinga wote yenye unasikia watu wanakimbia oh, left, right, center, wanakimbia tuko na show. Nitakwambia ile show yenye inaenda pale be guaranteed itajaa. Lakini wanaenda kuona Eric Omondi kwa vile watu wanataka kucheka, wako na pressure. Watu wanataka kwa Eric Omondi. Show ni Eric Omondi, show sio ya huyo mtu mwenye umetaja jina yake.
Lakini walikuwa wanasema kwa sababu ya hiyo collab walifanya, walifanya ndo at least wamalize beef ilikuanga naye.
Ongea na huyo. Yes. Bifu gani walikuwa nao watoto wapumbavu wawili? Ongea na nani? Ongea na huyu mtu acha kuongea.
Itapigwa tu ukiwa hapa.
Haya.
Yeah, tuambie kidogo your music and imekuwaje kuwork na Cassypool?
Kwanza ningependa
Point of correction, I don't work with Rise and Romeo.
Ndiyo.
You do what?
Unapatiwa point? The reason why Romeo amekuja hapa ni kwa sababu Romeo alialikwa na wale watu wenye wamefanya utafiti ya Mama Samia Suluhu.
Na
Na Romeo sasa ngoma kubwa yenye anacheza ni ngoma yenye amefanyia Mama Samia Suluhu akishirikisha Edayon mwenye pia atakuwa anakuja hapa.
simulimba na hata ulikuwa kwa wimbo?
Unapata hiyo point? Mimi nilikuta mimi Romeo, unajua tumekutana naye mara ngapi sasa? Romeo tumekutana sasa mara ngapi tumekutana naye?
Mara za kuhesabu. Kuna muda unanipigia nikiwa una msanii unataka nimwandikie mziki. Unaona? I think project kubwa ya kando na Mama Samia ilikuwa yule msanii wenu yule aliwapeleka sijui wapi.
Yeah. Oh, Bani Asila kwa anaandikia Bani Asila rafiki yako. Rafiki yako eh.
So mimi sana sana huwa naitwa kwa shughuli ama kwa studio mbalimbali. I'm a songwriter. I'm a Nubian artist. I do cultural songs. So apart from kuimba zetu za kiasili, kuna mziki ambao mimi mwandishi naandika mziki ya bongo, mziki ya mapenzi, gengeton, unaona?
Gengeton.
So baadhi ya wasanii wingi hunishirikisha kwenye shughuli zao. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo labda sina uhuru wa kusema, but kando na hao wingi kuna kazi nyingi sana ambazo tunafanya za uandishi, hata kwenye programs za TV, the jingles, unasikia zile nyimbo, unasikia kwa vipindi, Maisha Magic and stuff. Hizo ni songs.
Superstar huyu. Huyu ni superstar by the way. Huyu hata kukuja hapa tumefanya kuomba. Tumefanya kuomba, yeah.
Uliandika hiyo Maisha Magic?
Mi nimeandika sahii kuna kipindi Maisha Magic inaitwa Nairobi Bachelors. I think I have a song hapo inaitwa Feel the Vibe. So kando na kuandikia vipindi ama nini, Bado naandikia wasanii wengine. Nikikusikia ukisema story ya Willy Paul na nani, niko mbona sikuambiwa niandike hizo.
So hata wewe umesikiza hizo nyimbo, labda maoni yako kuhusiana na hizo nyimbo.
Maoni yangu na feel ni songs wa Kenya wenyewe mtajijajia, lakini kama songwriter, I just feel like given a chance I could have written a better song. Unaona msanii ambao amekuwa kwa industry na tuseme sisi kama marafiki wa Mama Samia tunafaa tulete maneno ya Tanzania ya kuja hapo. Unaona Tanzania wasanii wengi sana huandikiwa mziki. Hata niko na baadhi ya mabeshte ambao ni masongwriter, huandika song, unitumia, nisikize, nitoe makosa hapa na pale, and then few months ama few years later nakuja sikia song ilichapwa labda na nani ama na nani, no? So wasanii wa Tanzania wako mbele sana kwenye upande wa kukubali kuandikiwa. Hapa Kenya hata huyu msanii nimepatana naye hapa chini nikamwambia si rafiki yangu, sitaki kumtaja nimpe.
Usimtaje yule ni ng'ombe nyeusi huyo, usimtaje kwenye mic.
Nilimwandikia song still, hata hiyo headline kwa habari inasema yeye as venye ni songwriter mbigi, no? So hapeani credit.
Na akupei credit. Mtoto wajinga hao kabisa.
So I think Kenya wasanii wengi tuna ile fikra ya kwamba ukiandikiwa mziki wewe ni uko chini, unaona? But Tanzania unaona wasanii wingi sana. Hata Willy Paul tunaongelea song zake kadhaa za nyuma ziliandikwa bado na masongwriter kutoka Tanzania, sio? So I think kwa hii song ambao wamefanya na Bahati, wasingeingia tu studio, wangehusisha tasnia nzima kwenye upande wa masongwriters, maproducers and stuff.
Yani acha nikukate nikwambie bro.
Ingekuwa
Unaongelea waliovuma babu, unatumia energy mingi pale walishavuma, wale waliovuma wao wanaenda nyumbani. Yani hao ni maselebu kwa Trudy. Hao ni maselebu kwa Trudy na huyu jamaa kwa hapa kando, ndio hao maselebu kwao.
Celeb wow.
Nchi inaenda kwa mfumo mpya ambao watu wenye wanakaribishwa kwenye mfumo ni wakina Raiza Romeo. Unapata hiyo pointi? Unapata kupata msanii mwenye anaimba Doluka. Unajua Doluka? Ile ya Baba County anachezanga hivi. Unajua lazima ucheze kama unajinyosha kama nyoka ukienda ndo sasa. Alafu tena apige tena bado gengetoni. Bado apige tena. Asante sana ndugu yangu. Supportini Abuya.
Abuya na gina dita itawenu nana.
Hujui hiyo. Hiyo inamaanisha mtoto mpumbavu kama hiyo sana za ndani hizo hizo. Wacha Eda uko wapi? Njoo, wacha tuite Eda pia. Eda njoo hapa, acha simame hapa hivi. Sasa huyu Eda. Unamjua huyu? Ule mwenye mnasema ati oh sijui tumepiga picha na yeye tuko lakini je Trudy wewe, Trudy wewe.
Namjua.
Yaani Trudy unapenda udako hapa ati Cassypool ni wewe kweli?
Lakini silikuwa kichwa yako.
Eh? Ilikuwa kichwa yangu, si ni video ulikuwa unafanya shoot wewe pia. Eda sasa ni msanii pia mkali sana, usimuone hivi.
Yeah.
Eda ni msanii mkali sana. Mi wacha nikwambie kwangu namsikianga kila asubuhi.
Eh.
Anachezwa kila asubuhi.
Aha.
Eh?
Okay.
Anachezwa kila asubuhi, boy ni otugowia, boy ni otugowia. Yani huyo boy amemshikilia. Yaani Trudy umewahi kupata mwanaume amekushika kichwa akakuchanganya akachukua pesa yako akaepa nayo. Akakuacha ameku heartbreak na una pesa na una chochote na amekosanisha na marafiki zako. Sasa huyu ndo anaimba kuhusu huyo boy. Alimu heartbreak huyu, yani alimtuma tu joka. Unasikia? Akachukua pake akaenda nayo, akamwacha baadaye analia kama Mungu wao wamepigwa heartbreak wewe.
Ni real story. Eh.
Umepigwa moja mzuri, lakini hakuchukua pesa.
Ai. Ah ah. Ah, alichukua.
Alikunyang'anya pesa.
Siko nilimpatia mimi mwenyewe.
Yeah, so sema kitu.
Hi Trudy.
Hi, how are you?
I'm good.
Looking good.
Thank you.
Ambia kidogo about your music, how is 2025 and also umekuwa hapa marafiki wa Mama Samia.
Okay, 2025 goal yangu ni kumarket mziki. Before nilikuwa natoa mziki bila kumarket. I didn't know that marketing inafaa kuwa three quarters, then the production and everything inafaa kuwa quarter.
Okay.
So this year sijatoa mziki bado. I'm gonna be focusing on my marketing first.
Okay.
Yeah.
Ah, so
And as a friend of Mama Samia, I was invited. As a woman, mi namsupport sana. She is an inspiration to many. Yeah, na mimi kama mtu ambaye nataka kuingia katika politics in 2027, she inspires me. Yeah.
So unataka kusimama kama MCA, women rep ama?
MCA, naanzia tu huko chini, unaona, siwezi anzia kule juu, naanzia chini nikipanda nikipanda.
Eh. Okay. Aha.
Homa Bay County,
Homa Bay, the home of heroes.
Oh, wow.
Kologi Ward.
Hiyo huwezi jua.
Inaitwa Kologi Ward, yeah.
Kologi World.
Sasa umefuata nyayo za chawa. Wajua huyu ni governor.
Amefuata nyayo ya Mama Samia Suluhu.
Oh.
Mama, hapa leo tunazungumzia wanawake.
Oh, mama.
Okay.
Nothing about men today. It's only about women. And that's why I'm here.
Okay. Amazing.
Yeah.
So music unaiacha 2026.
Sitaacha mziki. Actually nikiingia hata ndo nitakuwa na support wasanii zaidi.
Aha.
Yeah, because I know how it feels kwa msanii kukaa bila support.
And I okay.
Na unaona ambavyo mama na support wasanii, you saw it the other day. Yeah.
Kikubwa kimekufanya ukaamua kujoin politics as a young lady ni nini?
Si naona tu mayouth tuko na vision as a woman, siwezi telekeza watu wangu. Naona watu wa kwetu kuna vitu ambavyo wafanyiwi and I feel like na suit your role sana.
Okay.
Yeah.
Amazing. Sawa sawa, Ed, we wish you all the best. Toa muziki, we are
Thank you.
Watu wasikie.
here. Tunapenda muziki wako.
Thank you.
Karibu.
Aya.
Shehe.
Na unasimama wewe 2027? Asi ni swali, unasimama.
Niambie turudi kitu kingine. Unajua unapatanga watu mashoto wa mabipolar, mashoto wao unaniletea kwenye nini?
Shehe. Shehe. Kuna wakati na umeizungumza hadi leo hapo about Chief Godlove kutafuta mrembo Kenya.
Yeah.
Na kuna mrembo umemention hapo, tupatie za ndani.
Sasa nimesha mention. Nimekuambia kwamba Chief Goodlive anaoa Mkenya. Mimi alinipigia simu akaniambia nimepata mrembo mmoja anaitwa Harriet.
Ashapata.
Sasa huyo ndo mrembo anataka kuoa.
Harriet wa Salasya TV.
Harriet moja.
Sasa wewe unataka kutoa masiri za ndani, hizo ni za ndani. Hizo ni za ndani hizo, acha kuongea.
Lazima tujue.
Yeye mwenyewe atakuwa sio mtafute chief. Chief ni rafiki yako anakujua. Yeye aliniambia chief anataka kuoa Mkenya.
Na waliongea na Harriet ama uliongea na yeye?
Sasa wewe unataka kujua mingi sana, wewe ni mtoto wa kiume, wachana tuongee na mtoto wa kike.
Mliongea na yeye, si ndio?
Tuliongea naye nini? Wewe unaongea nini kuhusu tuliongea naye nini? Niambie kitu kingine turudi.
Ah, nilikuwa tu nataka kujua hiyo. Labda
Nimekurudia kwa kukuambia kwamba Chief Goodlive anataka kuchukua mtoto wa Kikenya kwa sababu ameona lazima tuweke uboreshaji kati ya Kenya na Tanzania. Na amesema kwamba anachukua mtoto wa Kikenya kutoka mlimani, kutoka kwa mlima.
Kwa mlima anagusa mlima.
Lazima aguze mlima. Chief anaguza mlima. Chief Goodlive anaguza mlima kwa vile kwao pia ni mlima.
Mlima.
Kwao huko Mbeya huko Kyela ni mlima. Sasa anasema pia mimi nashika mlima, yeye ashike mlima, tushikane mlima, tupande juu, tupande juu. Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Mama nakupenda bure. Mama nakupenda, mimi nakupenda mama bure, huko uongozi wako mzuri. Sema kitu kingine mwana.